Kaunti ya Kilifi ambapo viongozi wa ODM katika kaunti ya Kilifi wamezidisha kampeni za kumnadi mgombea wa uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Magarini Harrison Kombe na kuwataka wapiga kura kumchagua tena ili aweze kukamilisha miradi ya maendeleo aliyoanzisha. Wapiga kura katika maeneo bunge na wadi mbalimbali nchini wanatazamiwa kushiriki uchaguzi mdogo wa Novemba 27 ambao viti vyao vilikuwa wazi baada ya waliokuwa viongozi kufariki ama uchaguzi kubatilishwa na mahakama. Kikosi cha ODM kikiongozwa na gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro walipitia vijiji vya Matolani, Hawewanje na Bombi ambako waliwakusanya wakazi ambao wengi wao ni wakulima na wafugaji kumchagua Kombe.
Haya, makofi. Huyu Harry Kombe amedhulumiwa na kudhulumiwa kwake, nyinyi watu wa Magarini mlidhulumika zaidi, kwa sababu mulimpatia kura yeye, mkampatia huyu Zia, mkampatia Mung'aro na hata mimi kule nikapewa. Lakini ni kwa nini kura za Harry Kombe zikasemekana zilikuwa ni haramu, za ile nyingine zikawa ni halali? Ni dhuluma, si dhuluma? Alidhulumiwa, kudhulumiwa? Sasa tarehe 27 tumregeshe Harrison Garama Kombe arudi kama mbunge wa chama cha ODM.
Huyu huyu huyu, tunakubaliana? Ni Kombe si Kombe? Ni Kombe si Kombe? Wacha nione kwa mikono. Kombe, Kombe, Kombe.
Naam, na